Wa taasisi ya wajane Zanzibar Zawio, Tabia Makame Mohamed, amesema taasisi hiyo imejipanga katika kuhakikisha inawawezesha wanawake wajane katika kujikwamua kiuchumi. Rashid Ali ana taarifa zaidi.
Akizungumza na wanachama wa jumuiya hiyo katika ofisi yao iliyopo Mwanakwerekwe, Mkurugenzi Tabia amesema licha ya taasisi hiyo kuwa na jukumu la kutetea haki na maslahi ya wajane, pia kwa sasa imejipanga kuandaa mfumo maalum wa kuwainua wajane hao, ikiwa ni pamoja na kujishughulisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali sambamba na kutumia fursa zilizopo kwenye sekta ya utalii ili wajikwamue kiuchumi.
Mipango, mfumo wa kuweza kuweka viwanda vidogo vidogo, lakini pia ukiacha viwanda vidogo vidogo kupitia wafadhili, lakini pia tuna mipango mikubwa ya kushika soko la utalii. Soko la utalii, wanawake wengi hatuko nyuma katika kuendesha magari. Hili sasa hivi kama wajane tunataka tulishike, na tumeshaanza kuzungumza na wadau wetu, tumeshapata wanawake 10 kusomeshwa bure katika nafasi ya udereva, na tumeshathibitishiwa tuna mwezi mmoja kwa sasa ujao, huenda wanawake tukawatoa hapa 10 wakawakilisha wenzi wao kwa ajili ya kujifundisha somo la udereva. Ukiacha hayo, soko la utalii, tuna mpango wa kutafuta daladala, na wanawake hao wanaenda kujifunza katika udereva, hawa hawa wataendesha daladala zao wenyewe, na mpango huo hauna muda mrefu sana. Tumeshaanza connection ya wadau wale ambao wenye huruma ambao wataweza kusaidia usafiri, na tukiipata daladala leo itaingia mjini kuchukua abiria hapa, na hakuna atakayeendesha ila hawa.
Aidha, amesema taasisi yao inatoa fursa kwa watu mbalimbali wenye lengo la kusaidia, hususan katika kipindi hichi cha kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sisi wenyewe tunajiwezesha kwa sababu ya kuweka vikundi vya kina mama. Hili litaweza kutunyanyua, lakini wale ambao wataleta msaada wa aina yoyote, kwa sababu wengi wao ni maskini na tunahitaji msaada wa kutosha, basi watuletee, hasa tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini katika kusonga mbele na maisha, taasisi imejikita sasa hivi kufanya maendeleo makubwa.
Nao baadhi ya wajane wameishukuru serikali kwa kuibariki jumuiya hiyo, sambamba na kuiomba serikali kuendelea kuunga mkono juhudi zinazofanywa na wajane hao, hasa kuwapatia soko la bidhaa wanazozitengeneza.
Tunapata kuendeleza mambo yetu wenyewe na tunashukuru alhamdulillahi rabbil alamina. Hapa ndo petu pametuwezesha, na nashukuru sana mama yetu Mama Tabia kwa kuweza kutuunganisha, kutuweka hapa kuwa tuko pamoja, tunashirikiana, tunafanya mambo kwa pamoja. Asante sana.
Taasisi ya wajane Zanzibar Zawio ni taasisi iliyosajiliwa rasmi ambayo hadi sasa ina wanachama zaidi ya 15,000 Unguja na Pemba. Rashid Ali, Island TV.